Karibu kwenye Kesi Mashinani.
Huyo kijana ni mwizi.
Mbona hukunipatia yangu ukapeana wenye unajua, mbona ukaninyima yangu?
Wewe tulikuwa tumeongea na wewe, sasa ningefanyaje?
Kesi Mashinani.
Halo.
Hello.
Habari asubuhi.
Hello.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na MC Tricky, tukupigia simu kutoka Radio Maisha.
Yes.
Tunaongea na nani?
Betty.
Betty. Sasa tumeona kesi mashinani yako hapa kwamba uko na mwanaume lakini mambo ya kitandani aleti raha.
Yes. Yes.
Sasa umetuambia uko na hiyo shida kubwa.
Eh. No.
Huyu jamaa ni nani?
Huyu ni boyfriend yangu.
Oh, ni boyfriend wako.
Yeah, but tumedate.
Mmedate kwa muda gani?
Kiasi 2 years, but hatuko tukikutana kutana yani more sana, but yenye sikuwa na time, but now nimekuja sana, jua nimekuwa na time, but wakati nimekuja kumtembelea.
Aha. Ulikuwa mmedate naye miaka 2.
Yes.
Lakini ilikuwa mkutani sana.
Tuko mkutana sana juu mimi nilikuwa mbali na yeye pia naye alikuwa mbali kiasi.
Mulikuwa wapi wapi?
Ehe,
Okay, mi most nilikuwanga Uganda.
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 Yeah.
We ni Mganda?
Eh.
Ah, nkumira omkwano mutima gwange.
Ah, banange.
Hey, hey.
Na yeye
Eh, Uganda huyu boy ni Mkenya.
wa wapi?
Anataka tu huku hivi Kenya, lakini sasa anajua ni Kikuyu.
So wewe sasa ukaachana na wanaume wote wa Museveni. Ukaachana na kina Salvador wote. Ukaamua ni yeye, si ndio? Alafu sasa hamkuwa mnaonana, mlikuwa mnaonana like in a month mara ngapi hivi?
Tuseme kitu kaa kwa mwezi naweza kuja labda, yani kama nimevuka boda nimekuja huku venye sasa nimekuja saa hizi huku labda 2 3 hivi.
Yaani wewe ndo ulikuwa unavuka boda, si yeye.
Yeah.
Ah.
So unafuata ngulusumu kila baada ya miezi 2.
Ndio. Ndeka na wewe jumii sikuwa hivi sana.
Alafu ngulusumu ndio hiyo haiwezi kazi.
Ebu Billy. Ebu tuambie mlipatana aje na huyu jamaa?
Huyu jamaa tulipatana na yeye alikuwa na wakaa huku hivi mahali panaitwa Busia.
Busia boda. Hapo hapo Sofia.
Ndio, tumeet naye pale.
Ehe.
Yeah, tulikuwa na tumeet naye pale. Sasa tukabadilishana namba tu, ya mtu amebadilisha mtu kamwambia nakupenda, yaani unampea tu namba tu, yaani shingo upande, but most ikakuja katika down, ikabidi tu kuwewa lava.
Ukampenda. Nani alipenda mwingine kati yenu? Wewe ndo ulimpenda ama yeye ndo alikupenda? Ama mlipendana?
Serious, mwanaume ndio huwa anapenda ni mwanamke. Yes, sasa akaniambia I love you, and then I said, okay, let me just think twice if I gave you my finger.
Ehe. Sasa to cut this wrong story short. Siku ya kwanza katiba ilisomwa haikusomwa?
Yeah. Ya kwanza kusoma katiba. Hata najua sasa au kuwa naletesha yani, sasa ndio mimi nikaona kasema ama labda ni mwoga ama nini yani,
Hebu tueleze, angalia, hakuwa analetesha vipi? Tueleze. Sasa kufika hakuanza masuala ya kutayarisha tayarisha yale, hakutayarisha.
Paka haitaki maziwa.
Hamna hapo akuwa yani ni vile mnakaa tu napiga story ni, lakini unaona tu mtu venye ana act slow.
Ha.
Ana aktaje? Tueleze tuelewe.
Ndio sasa yani venye tu boy anastahili afanyie dem nini hivyo hivyo juu sasa yeye kuniambia yani venye anataka hivyo hivyo.
Bili bili. Ka.
Kama umeniambia unataka kuishi mapenzi yangu, alafu wewe mwenyewe umeenda umechukua lodge, kwani una expect what next?
I expect mwanze kupika mayai, ati mwanze kutafuta kuni.
Sikuongea.
Eh?
Sasa, okay, very nice. By the way, congratulations. So far uko 78%. Sasa
Eh?
Billy washa kucheka kwanza. Aya, fast forward. Siku ya kwanza katiba kusomwa ilisomwaje? Alifika page?
Huu hata hakufikia karibu hivi. Nikaa nikamwoga juu sasa mimi nikamwambia wacha basi mimi kudrive.
Walala. Yaani wewe ukashusha conductor, ukachukua gari, ukasema wacha tuingie CBD.
Alishinda.
Sasa Nimekuwa mwoga na mimi niko hot, nitafanya nini?
Ukachange gear hivi vizuri kwanza.
Yeah, I just take my gear, then I take the position.
Majirani walisikia nduru?
Ha?
Majirani walisikia nduru ama alinyamaza?
Sasa najua hakuna
Haya, sasa nikuulize. Hili gari
Lilidumu kwa muda gani?
iliisha mafuta after how long?
Hey, muda kidogo sana kaka haijamaliza ya kwanza.
Ye na Otile, nani alidumu sana?
Ha?
Ye na Otile Brown. Otile Brown ni 10 seconds.
Mimi sasa hata Otile Brown siwezi jua, but huyu kuchezesha hajui.
Ah! Sasa wacha tukuulize hivi, unasema yeye ni boyfriend wako. Sasa ulipopata hawezi hiyo kitu, mbona uliendelea kumpenda?
Mbona uliendelea mpaka leo?
Ama kuna vitu zingine zenye unampenda?
Unajua, you know, niliona labda it is our first day and wacha nimtesti slow slow.
Eh.
Umpatie chance nyingine. Alafu ukampatia chance nyingine.
Nione venye ataenda labda hayuko free.
Ah, twende kwa chance nyingine sasa.
Yes, so the next chance nilienda kwa kawa yake.
Busia tu.
Yes, where we met.
Ehe.
Kwanza tu story ndio hivyo, kaa tu venye mtu wakuwa umetembelea mtu. Sio sasa hapo ndio tutafika tu unaharakisha. Yaani sasa nione huyu mtu anaweza labda amekuwa amechange, labda sasa hivi tuko free nini hivyo hivyo. But meanwhile ikafika time sasa ya kwenda bed. Ah, my God.
Ngoja, kazi ikamshida tena.
Ah, he's weak in ways, my dear.
He's what?
He's weak in ways.
He's weak.
My friend, bwana, do not insult our boys in Kenya. Do not. Please spare my men from my country.
He has, you know what? He has good stick, but the work is just too slow.
Wa ra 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 ra.
From the time I want to pick the game proper, he just say, "Oh, here I'm, you are just you doing me what? You know I don't have.
Yokoto Busia.
I'm tired. I'm tired, you know.
So you
So no touching,
What's that?
No touching.
no kissing.
Kissing, no, I just forced him, just tumming her, mwah, mwah, like that.
Ah.
He doesn't want you to kiss him.
Kwani let me ask you a question.
Ask it.
Your previous boyfriend alikuwa anafanya vitu aje?
Ah, but my previous boyfriend was just good, but the one thing that he need to left him, we just did it for a long time. He is a Ugandan, but I don't like Ugandan. I just want to change the me.
Oh, so no, we want a Kenyan.
You want Kenya.
Okay, my name is MC Tricky. And I'm from Kenya, and I'm the opposite of the Busia of your Otile Brown.
Otile Brown.
The way you talk, they just feed me with only words. But me, I don't. I like chewing the honey.
How many would you want?
I like chewing the honey than more words.
Huh?
I like even two, but tough.
Oh, two strong ones.
Two tough ones. Two risasi mbili piga ua.
Yes. Or three, but tough ones with more
2 or 3 or 4. Tuendelee. Huyu atafika 10 huyu.
romance.
Baganda, ayaya banange.
Banange.
Sebo.
Banange. Hey.
Yagala, yagala munange.
Ah. Now let's do this, eh?
What?
Forget about that gurusumu. So, wewe.
I just leave her. Let him just eat bananas there.
So,
I don't like him anymore.
ay, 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 ay.
Dude, what type of man?
I'm just quitting back.
What? Listen, what type of man do you want so that we look for you?
What?
We look a good man.
We just look for you someone who is special here from Kenya right now on Radio Maisha right now.
Hapa tu hapa studio. Yes.
What qualities?
Qualities. Zitaje tu.
Okay, me, I want somebody who is just know how to romance.
Mm-hmm.
Yeah, who's not fear when at other time I can just remove my clothes and twerk or dance. Eh?
Oh, you want to twerk for the guy?
When he's sitting there for doing that romance, huh?
No, this man is not serious. He's in fact married. We nyamaza. I'm not married, I'm single. So another quality.
I know you are just joking with me. You want to joke with me?
No, I'm not joking. I'm single.
Do this, eh?
You just help me.
Do this.
I need your advice.
Do this, eh?
Yes.
We're going to connect you to a man.
Ah.
So that a man from Busia can come and sweep you off your feet. Okay? Then someone to come and date you. Someone from Busia.
Okay.
But I'm very sorry to have such an experience in Kenya. Kenyan men, we are very romantic. And we know our stuff.
So, my dear.
Yes.
Pole sana. Hizi vitu zi happen lakini zinahapenianga watu wachache. Pole kwa kujipata kwa hiyo graph. Huyo ngurusumu mwambie atembee mbali na wewe, atafute ligi yake. Atoke Premier League, atoke Champions League, aende huko ligi 2 ya huko.
Ligi za mchangani.
Ligi za mchangani huko huko. Sawa?
Thank you.
Asante lakini.
Balenyo.
Wewe balenyo.